Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Asante sana, asante. Naomba tukae. Waheshimiwa viongozi, wageni wetu mbalimbali, vijana wetu wapiganaji, kwa faida ya muda nikiwa nimetambua na kuheshimu itikadi zote, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tunakutana katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza tukiwa katika maazimisho ya kumaliza awamu ya uongozi ambao tunahitimisha kwa kuchagua viongozi wetu mbalimbali wa mabaraza ya chama, viongozi wa chama ambao tutawapa jukumu zito la kujenga chama hiki kwa miaka mingine mitano. Kipekee kabisa nafarijika kuona baraza la vijana liko vibrant, likiwa na vijana wawakilishi kutoka maeneo yote ya nchi yetu, bara na visiwani. Natambua leo ni siku yenu ambako mngetamani sana kupata safu mpya ya viongozi, kisha pengine mkafurahi na kusherekea. Kwa hiyo mimi nitapunguza sana hotuba yangu, nizungumze machache machache sana lakini ya msingi. Nawashukuru vijana wenzenu wote waliotutembelea kuja kutuunga mkono kutoka vyama rafiki, Chama cha Wananchi CUF na viongozi wetu kutoka chama cha ACT Wazalendo. Natambua uwepo wenu waheshimiwa viongozi, karibuni sana Chadema. Sisi ni familia moja, tunapigana katika kuitafuta haki ya taifa letu. Wakati John Pambalu anakuwa mwenyekiti wa baraza, alikuja kuniona ofisini. Nikamwambia John Pambalu kwamba kama kuna kitu kinapita kwa kasi ni ujana. Nafikiri atakumbuka alikuwa na kina Moza na wenzake. Nikamwambia ujana is highly transitional. Na hili nalizungumza kwa sababu mara nyingi vijana wanafikiri watakuwa vijana milele. Vijana wanakuwa na vibrancy na wakati wote wakisema sisi vijana, sisi vijana. Lakini ukweli ujana unapita kwa kasi sana. Na pale viongozi wetu wa baraza la vijana wanapomaliza uongozi, unawaonea huruma kidogo, kwa sababu wanatoka kwenye uongozi wa vijana wanakuja kwenye wimbi la dunia hapo. Kimwangalia ndugu yangu Heche, Sosopi, sasa Pambalu na wenzao wote, wote wamepita katika dhoruba hiyo. Lakini niwahakikishie, kama ulikuwa kiongozi mzuri kwenye baraza, hiki chama hakitakuacha, kitafanya kazi na wewe wakati wote, kwa sababu chama hiki kinamhitaji kila mmoja wetu. Kwa hiyo niwatie moyo Mheshimiwa, ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 40. Hizi takwimu zinaweka mzigo mzito kwenye vichwa vyenu kwamba watu wa miaka 40 na kuendelea hawazidi 25%. Maana yake ni kwamba mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu, ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kiuwekezaji, ya kisiasa, yako kwenye mikono yenu. Kwa maneno mengine ya kizungu, mna control the destiny of this country. Sasa kuna jambo moja mnatakiwa vijana muelewe wakati wote. Na vijana mmekuwa wepesi na wajasiri sana wa kudai haki zenu, lakini mnakosa ujasiri wa kutekeleza wajibu wenu.
Swala la haki ni moja. Wingi wenu, majority yenu itakuwa na maana pale kila mmoja wetu kwa nafasi yake atakapotambua wajibu wake, sio tu kutambua haki kwamba sisi ni wengi, sisi ni vijana. Wewe umekuwa sehemu ya vijana, umefanya nini? Unafanya nini? Unajenga ndoto gani kwa vijana wenzako? Tunatambua changamoto zinazowakumba vijana wetu. Changamoto ya elimu, ubora wa elimu, changamoto za afya, changamoto za ajira. Tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa hili inapotea kwa sababu maeneo hayo hayajapewa msukumo wa kutosha kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi tangu tumepata uhuru. Vijana wa Chadema, mnaliadresi vipi tatizo hili? Kama vijana ndio nguvu ya mabadiliko, mnajipangaje ninyi vijana kuwa mobilize vijana ambao ni 75% mitaani, vijijini, vitongojini kuleta mabadiliko katika nchi? Viongozi mnaondoka, mmefanya kazi yenu, kazi kubwa kwenye mazingira magumu. Viongozi ambao mtaingia vile vile kwenye mazingira magumu. Kazi tuliyochagua haijapata kuwa rahisi. Lakini kadri mtakavyokwenda chini, tunataka tuone baraza la vijana linalobadilika, lisiloangalia juu likaangalia chini. Ninyi wote hapa mmekuja hapa kwa sababu ni wawakilishi wa vijana. Limewakilishwa na vijana wangapi? Mmoja. Fikiria, wewe ni kijana mmoja unawakilisha jimbo hapa, una vijana zaidi ya 100,000 kwenye jimbo lako. Hawana ajira, wanakosa elimu, wanakosa matibabu. Wewe kama kiongozi unafanya nini? Tuna mabaraza matatu ndani ya chama: baraza la kina mama, baraza la wazee, baraza la vijana. Vijana ndio baraza kubwa kwa sababu linawakilisha wingi mkubwa wa Tanzania. Ili baraza la wazee ni chini ya 25% ya Watanzania. Ninyi ni 75. Tafakarini. Ni rai yangu, uongozi mpya wa BAVICHA kwa kushirikiana na uongozi uliopita. Najua kwenye chama chenu wale viongozi wa zamani mnaendelea kuwatambua kama sehemu ya baraza hadi umri fulani, si ndio jamani? Kina Sosopi, kina Heche, sasa kina Pambalu. Saidianeni na viongozi wanaokuja. Tengenezeni youth program ambayo inaweza ikamobilize youth katika grassroots level. Baraza la wazee, baraza la kina mama, hata lifanye nini kama youth haijajipanga, safari yetu bado ni ngumu. Kwa hiyo vijana mnapokuja hapa na vibration niliyoiona, jambo jema, vibration hiyo isiishie Ubungo Plaza. Vibration hiyo ipelekeni chini kwenye mamilioni ya vijana ambao wanahitaji kujengwa kwenye tumaini, kwenye mamilioni ya vijana wanaopaswa kuelimishwa kuhusiana na malengo yetu kama chama cha siasa. Natambua na tatizo hili sio la leo. Viongozi wetu wengi wa mabaraza ya vijana wanakumbwa na tatizo moja kubwa ambalo kwa lugha ya Kiingereza unaliita mobility. Kwamba vijana wengi wanachaguliwa kwenye maeneo yao, hawakai, wanakwenda kwenye elimu, wanakwenda kwenye ajira, wanaolewa, wanaoa. Kwa hiyo kunakosekana continuity. Uongo kweli?
Kwa hiyo vijana wanachaguliwa, baada ya miaka miwili unakuta wamemove, na halali kabisa. Wa kike pengine wamepata ndoa, wa kiume wamekwenda kutafuta maisha mbele, wanaama maeneo ambayo walikuwepo. Ni wajibu wa baraza kwenye ngazi zote, anapoondoka kiongozi kwa sababu zozote, nafasi yake izibwe mara moja, ili kazi ya kuwafikia vijana katika ngazi za chini ambao wanatengeneza ndoto ya kubadilisha nchi waweze kufikiwa wakati wowote, pasikosekane au pasiwepo na ombwe la uongozi. Kwa hiyo vijana wangu, wale mliomaliza muda wenu, tunatambua mmefanya kazi kwenye mazingira magumu mno. Nawapongeza, asanteni kwa kazi mlioifanya. Poleni kwa madhila mlioyapitia. Ndio sehemu ya wajibu mliokubali kuubeba. Wale mnaoingia leo na ninyi ambao tayari mmeshaingia kwenye maeneo mliotokea, mna miaka 5 ya kumake a difference. Msilalamike, nguvu iko mikononi mwenu. Nendeni mkajipange, kila mkoa, kila kanda, kila wilaya, kila jimbo. Fikeni kwenye kata zenu. Ziko mbinu nyingi za kuhamasisha vijana kule chini wapate hasira ya kuibadilisha nchi yao. Vijana wa Chadema tusibaki tunaelea hangani kwenye wilaya na mikoa. Twendeni kwenye grassroots level kuishi falsafa ya all politics is local. Siasa inakuwa na maana kama inagusa na inabadilisha jamii iliyokuzunguka ulioapa kuilinda na kuitetea. Nisingetamani kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu najua mna shughuli za uchaguzi na muda sio rafiki mno. Lakini kumbukeni wakati wote maneno yanaongea, vitendo vinaongea kuliko maneno. Kila mmoja akapimwe kwa namna atakavyoweza kuendesha eneo lake. Na uongozi utakaokuja mpya wa baraza hili, utakaokutana na uongozi mpya wa chama na mabaraza mengine, manake sisi uongozi wetu utahitimishwa rasmi tarehe 21 mwezi huu. Wale ambao watachaguliwa kwenye chama au mabaraza ya chama, sura mpya ya uongozi wa chama chetu ukafanye kazi kubwa ya kuongeza nguvu ya kuuisha chama katika ngazi za chini. Nguvu kubwa, na natoa rai ipelekwe kwa BAVICHA, tukijua kwamba BAVICHA ndio wana control the destiny of this country. Kwa hiyo naomba sana mikakati na mipango endelevu ikafanywe. Tusitegemee urais wowote katika chaguzi zijazo. Urais wa uchaguzi wowote ujao utategemea uimara wa maandalizi yetu kukabiliana na adui. Mheshimiwa Mwenyekiti Pambalu na safu yako yote ya uongozi, viongozi wenzangu wote wa ngazi mbalimbali tuliojumuika maeneo haya, kwa nafasi mlionialika kuja kufungua rasmi mkutano wenu mkuu, naomba nitangaze sasa mkutano mkuu na ufungua rasmi, nikiwatakia vijana wote uaminifu, weledi, mshikamano katika kuwapata viongozi walio wema. Na nikizungumza hili, napenda nikazie hoja aliyoizungumza Mwalimu Rwaitama, nidhamu. Hatuwezi kujenga chama cha ukombozi wa nchi hii kama kila mmoja hawezi kumwona mwenzake kama bega la kulilia katika struggle. Si kweli kwamba kutwezana, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, kufanyiana character assassination kunaweza kuwa sehemu ya kukijenga chama imara. Leo nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu pale. Namuuliza Lissu, hawa vijana hawa wa moto kweli kweli, Hivi walizaliwa mwaka gani? Tukawa tunashauriana pale na Mheshimiwa Lissu na Moza. Akanambia, mwenyekiti, wakati tunaanzisha Chadema hawa hawakuwepo hawa. Nikamwambia haiwezekani. Akanambia si tumeanzisha miaka 33? Nikamwambia ndio. Akasema aisee, waliokuwepo hapa ni wachache. Kama walikuwepo walikuwa na mwaka mmoja au miaka miwili. Hawapo. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mmekuwa na miaka 30, mmekikuta chama hiki kwa sababu watangulizi wenu waliheshimiana, walijengana, walipendana, wakapatana, wakawiwa mamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa tabia iliyoonyeshwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, sio utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wenu anamhitaji mwingine. Mimi namhitaji Lissu, Lissu ananihitaji Mbowe, mimi namhitaji Pambalu, Pambalu anamhitaji Heche, Heche anamhitaji Ngoto. Tunahitajiana wote katika umoja wetu kama familia ya Chadema ili kutimiza malengo yetu. Pepo lolote, pepo lenye dhana ya kututenganisha, hatupashwi kulilea, lishindwe kwa nguvu zote. Ni kweli tutanyukana. Tutanyukana, lakini tukishanyukana, tukimaliza kunyanyukana, tutaonana kwenye boksi. Tukimaliza box, lazima tu shake hands, tutafute working formula, tunahitajiana. Peoples. Hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaaje? Waheshimiwa viongozi, niliposema kwamba miaka 30 tumekilinda chama hiki ili mkikute, na ninyi mtakuwa na watoto kama hamna watoto tayari. Tunataka chama hiki watoto watoto wenu wakakikute kikiwa imara kuliko jana. Kwa lengo la kutukanana na kufarakana, tunaiua taasisi iliyoundwa kwa damu, jasho na machozi ya watu. Haipaswi kuendekezwa. Hivi vyeo vinapita. Kwa hiyo malengo yetu ni ya msingi kuliko nafasi ya kila mmoja wetu. Tunawahitaji wazee. Hapa inabidi nicheke. Wewe mzee Mbowe, mzee. Mzee Lwaitama tunakuhitaji. Angalau wewe umekuwa mzee kuliko mimi, lakini tunakuhitaji sana. Tunawahitaji vijana jeuri, tunawahitaji wazee imara, tunahitaji wamama, tunahitajiana. Tupendane, tuijenge familia ya Chadema. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Nikisema people, unajua salamu yetu, sio? Kuna ambaye hajakunja? Abdu kunja bwana, wacha mheshimiwa Gafu. Kunjeni wote. Dadangu wa ICT kunja. Sisi pamoja. Hii salamu ni ya wote. Hebu koroga kidogo. Koroga, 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 koroga. Peoples. Peoples. Asanteni sana. Wale kutoka vyama vingine mkirejea kwenye vyama vyenu tupelekeni salamu. Wale viongozi wenzetu wa vyama wa chama chetu mkirejea makwenu pelekeni salamu zetu. Kumbukeni wosia wa mwenyekiti, kajengeni mshikamano, kwa sababu kesho yetu, nguvu yetu, umoja wetu unahitaji kuheshimiana, kusaidiana, ili kwa pamoja twende mbele.